KTN News.
Na mtazamaji, bila shaka ni jambo la kushangaza kuweza kuwashawishi watu kuingia kwenye imani ambayo ina masuala mengi ambayo yanaibua maswali na kuonyesha dhahiri kwamba inapoteza na wala sio kujenga. Lakini tukiachana na hayo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amejitenga na maandamano yanayopangwa na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Nassir alitangaza msimamo wake huku akipuuzilia mbali maandamano hayo, akisema wananchi wamempa jukumu la kustawisha uchumi wa kaunti ya Mombasa. Aidha amesema kaunti ya Mombasa inahitaji kuongeza mapato ili kujisimamia, kwani fedha za serikali kuu huchelewa kila mara. Aliyesema hayo kwenye mkutano na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliyemtembelea afisini mwake.
The Constitution of Kenya, they have their right to be able to do what it is, but currently the stand of the governor of Mombasa is that to avoid and avert right now, one of our biggest reasons as to why we are even breathing and floating and managing to pay our debt on time and giving that issue that within 90 days everyone has to be paid is because of own source revenue. I need to ensure that the people of Mombasa will be able to grow. So I will not deny anyone their constitutional right, but at the same time, I have millions of people who are looking up on me, and none of them is going to see anything else except people want to know where they're going to be getting their bread and butter from.
Let us move forward. Election cycles have their constitutional timings. We have just come out of it 6 months ago. We need to move forward as a nation. We cannot keep on going back to an issue that has been canvassed up to the highest court in the land. It has been canvassed and dealt with fully. So we cannot go back there.
Na tume ya kugawa mapato ya